Hayo matokeo, hilo swali hilo la walipata kura ngapi katika kila jimbo la nchi hii, Samia mwenyewe hawezi kulijibu. Tume ya uchaguzi haiwezi kulijibu. Hakuna mtu anaweza kulijibu. Kwa sababu gani? Kwa sababu mpaka hapa tulipo, matokeo ya uchaguzi wa rais ya jimbo kwa jimbo nchi nzima hayapo, hayajawahi kuchapishwa. Ya madiwani yamechapishwa ya nchi nzima, kata 3956, matokeo yake yapo, yamechapishwa kwenye gazeti la serikali. Ya wabunge yote yapo. Ukitaka kujua ya Sospeter Muhongo utayapata, yapo kwa majimbo yote 264 ya nchi hii. Ya rais hayapo. Ya 2020 tu, ya chaguzi zingine zote za nyuma yapo. Mnanifahamu? Kwa hiyo ukiuliza swali rahisi ambalo nimeliuliza mimi kila mahali, walipata kura ngapi katika jimbo lolote lile, taja jimbo lolote lile linaloingia kichwani kwako, muulize matokeo ya uchaguzi wa rais ya jimbo la Ilala yalikuwaje? Hawatakujibu kwa sababu matokeo hayo hayapo. Kwa hiyo kuna mtu anajiita rais, ukweli ni kwamba ametangazwa tu. Katiba yetu inasema tume ikimtangaza huyu kuwa rais, basi huyo ndio rais. Nyie wengine wote hamna cha kufanya na hakuna pa kulalamika. Sawa sawa. Kwa hiyo tume iliwatangaza Magufuli na Samia kuwa wamechaguliwa, pamoja na kwamba kura zao na kura zangu mie na kura za wagombea wengine wote wa urais hazionekani mpaka sasa hivi. Matokeo yake jimbo kwa jimbo hayajawahi kutangazwa, na sheria inasema lazima yatangazwe. Tunamalizia mwaka wa tatu tangu uchaguzi umepita, hayajatangazwa. Haya mengine yote yalitangazwa tarehe 5 mwezi wa kwanza 2021, miezi miwili baada ya uchaguzi. Ya rais tunaenda kumaliza mwaka wa tatu, hayajatangazwa na hayatatangazwa. Yakitangazwa leo, nani atakaye yaamini? Nani atakaye? Si itakuwa ni ya kutunga tu.